Ubunifu ni kitu cha muhimu sana kama unataka kufanikiwa kwenye biashara ya ufugaji wa kuku. Leo tutajifunza jinsi ya kujenga banda bora la kuku, wawe ni kuku wa kienyeji au ni kuku chotara au ni kuku wa kisasa. Yote tutajifunza katika video hii. Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni channel ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula na mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi za Changamkia Fursa, basi usisite kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele. Vile vile usisahau kushare na kulike video hizi ili tuwafikie wafugaji wengi. Na kabla hatujaanza somo letu la leo, kwanza tusikilize hii. Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya kanda ya Ziwa. Jode Poultry Farm ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa zinazotokana na kuku bora wa kroila, kanga pamoja na bata mzinga. Bidhaa hizo ni kama mayai, vifaranga wa siku moja, vifaranga wa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu na mwezi mmoja. Kwa mahitaji ya vifaranga bora, wasiliana nao kwa namba 0769 600 575. Wanapatikana maeneo ya Bwiru jijini Mwanza, Tanzania. Wanasafirisha na kutuma mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Karibuni sana. Karibu katika somo letu la leo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tutajifunza jinsi ya kujenga banda bora. Kabla hatujaingia katika content yenyewe ya leo, kwanza ili kama mfugaji uweze kufanikiwa katika biashara ya ufugaji wa kuku, ni lazima uzijue mbinu za kupambana na magonjwa. Japo zipo chanjo ambazo zinatumika kupambana na magonjwa haya, lakini magonjwa ya kuku yamegawanyika katika pande kuu tatu mpaka nne. Pande ya kwanza ni magonjwa ambayo yanaenezwa na virusi, upande mwingine ni magonjwa ambayo yanaenezwa na bakteria, magonjwa yanayosababishwa na upungufu wa lishe na magonjwa yanayosababishwa na wadudu, aidha ni wadudu wa nje au wadudu wa ndani, nikimaanisha minyoo. Sasa wengi wamekuwa wakitoa chanjo za magonjwa haya ambayo yanasababishwa na virusi na kusahau chanjo ambazo za magonjwa yanayosababishwa na bakteria. Na ili uweze kupambana na magonjwa haya ni lazima uwe mbunifu na uwe msafi na uzingatie swala la mazingira yanayokuzunguka. Sasa banda bora ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kama mfugaji kupunguza changamoto za magonjwa haya, kwa sababu magonjwa haya ya bakteria yanasababishwa na uchafu. Mrundikano wa uchafu unapokuwa umezidi bandani unazalisha bakteria ambao watawashambulia kuku wako na kuwasababishia magonjwa mbalimbali ya matumbo. Na vile vile banda linatakiwa liwe na uwezo wa kuruhusu mzunguko mzuri wa hewa, yani hewa iingie na kutoka, ili kuku wako wasipate ugonjwa wa mafua unaosababishwa na mrundikano wa hewa nzito bandani. Sasa yote haya unaweza ukayafanikisha kwa kufanya ubunifu katika banda lako la kuku, wawe ni kuku wa kienyeji au ni kuku wa kisasa au ni kuku chotara. Kabla haujaanza ujenzi wa banda ambalo unalihitaji, kwanza ni vyema ufahamu unahitaji kufuga kuku wangapi. Maana banda bora ni banda ambalo limejengwa na linaendana na idadi ya kuku walio ndani ya banda hilo. Kwa hiyo ili uweze kujua vipimo vya ukubwa wa banda ambao unahitaji kulijenga, ni vyema ukajua unahitaji kufuga kuku wangapi. Na vipimo hivi ni tofauti tofauti kulingana na kuku. Kwa mfano, kuku wanane wa kienyeji wanahitaji square mita 1, na pia kuku 6 mpaka 8 wa kisasa wanahitaji square mita 1. Lakini kwa upande wa kuku chotara ni kuku watano mpaka 6 ndio wanahitaji square mita 1. Kwa hiyo ili uweze kujenga banda lenye ukubwa unaohitaji, unatakiwa kwanza ujue wewe kama mfugaji umelenga kufikia idadi gani ya kuku ndani ya hilo banda. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, zingatia mzunguko wa hewa. Yaani yawepo madirisha yanayoingiza hewa na yawepo madirisha ambayo yanatoa hewa kwa upande wa pili, ili kuzuia mrundikano wa hewa nzito inayozalishwa na kinyesi cha kuku itakayowasababisha kuku wako wapate mafua. Na kitu kingine cha kuzingatia katika ujenzi wa banda bora ni Urahisi wa kulifanyia usafi banda lako mara kwa mara. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine ambacho huwa kinaleta changamoto ya mrundikano wa kinyesi cha kuku bandani kinachosababisha harufu nzito bandani. Lakini katika video ya leo nimekusudia kuelezea jinsi ya kujenga hili banda la cages, local cages. Kama nilivyokuambia, ubunifu ni mzuri katika ufugaji wa kuku. Katika ujenzi wa boma, kama nilivyokuambia, kwanza ukubwa wa boma lako unatakiwa uendane na idadi ya kuku. Lakini pia lazima tuangalie uelekeo wa upepo mkali pamoja na uelekeo wa mvua. Ulijenge banda lako likinzane na uelekeo wa upepo pamoja na uelekeo wa mvua. Lakini vile vile ulijenge banda lako liweze kuruhusu mwanga wa jua kuingia bandani, kwa sababu kuku naye pia kama viumbe wengine anahitaji mwanga wa jua ili kusupport maisha yake. Kwa hiyo jenga banda liende katika uelekeo ambao utaruhusu angalau mionzi ya jua kwa vipindi vifupi vya siku uweze kuingia ndani ya banda. Na banda hili utalijenga, boma hili utalijenga kulingana na historia ya mkoa husika. Kwa mkoa ambao kuna baridi kwa kiasi kikubwa, kwa mfano mkoa wa Mbeya na mkoa wa Arusha, Njombe, Iringa na mikoa mingine ambayo ina baridi, unatakiwa ulijenge banda lako unyanyue zile kuta za banda kiasi kwamba kuku watakaokuwa bandani wasipigwe na baridi ya moja kwa moja. Lakini pia madirisha ni ya muhimu, itabidi uweke madirisha ya kusapoti hewa kuingia na kutoka, na ili kuzuia baridi wakati wa baridi itakubidi uwe unaweka nylon, unafunga nylon ambazo utakuwa ukizishusha na ukizifunga na kuzifungua kwa ajili ya kuzuia hawa kuku wasipate baridi kipindi cha baridi kali. Lakini kwa watu ambao wako katika mikoa ya joto, mfano Dar es Salaam na mikoa mingine, kwa upande wa mbele wa lile banda utajenga uzio wenye urefu wa futi 3. Baada ya hapo utapiga wavu ili kusapoti hewa iingie na kutoka, lakini pia usisahau kuweka madirisha kwa upande wa nyuma ili mzunguko wa hewa uwe mzuri. Na kwa wale ambao nilisema watu ambao wanaishi kwenye mikoa ya baridi, uzio huu wa mbele wanaweza ukaupandisha kwenye futi 6 ili kuwasaidia hawa kuku waweze kupambana na baridi. Loko hizi cages ni banda ambalo linajengwa kwa kutumia wavu wa aina mbili, lakini huu wavu kuna vipimo vyake. Height kutoka kwenye sakafu ya banda mpaka kwenye floor ya wavu kuna vipimo vyake. Lakini pia mtu anahitaji kuingia kwenye kuku kuwapatia huduma, mfano chakula, maji pamoja na kuokota mayai na huduma zingine za muhimu ambazo anazihitaji kuku. Kwa hiyo lazima wavu hizi zipigwe kwenye vitu ambavyo vitasupport mtu kuingia na kufanya huduma zingine zote za bandani. Lakini vile vile pia hiyo support inatakiwa iweze kuwa hold wale kuku hata kama watakuwa katika idadi gani. Kwa hiyo pia kuna vipimo vingine vya kuzingatia kati ya hizi support. Sasa tukianza na kimo. Kimo kizuri kwa hao kuku ni kuanzia mita 1 mpaka mita 1.5 kutoka kwenye sakafu ya banda. Kwa hiyo unatakiwa upige nguzo za kusapoti hiyo wavu utakayoipiga yenye urefu wa mita 1 mpaka mita 1.5 kutokea kwenye sakafu. Lakini pia chini, kabla ya kusimika hizo nguzo, unatakiwa ujiulize, je, maeneo ambayo ninataka kujenga hili banda kuna asili ya mchwa? Maana kama kuna asili ya mchwa, upo uwezekano mkubwa wale mchwa wakatafuna zile nguzo na zikaharibika kwa urahisi. Kwa hivyo, ili kupambana na changamoto ya mchwa, ni vyema ukaweka sakafu pale chini ili kuzuia changamoto hii ya mchwa. Lakini hizi nguzo utazisimika kwa distance ya kiasi gani kutoka nguzo moja kwenda nguzo nyingine, ili uweze kutembea kwa balance nzuri wewe kama mfugaji au mtu atakayekuwa akitoa huduma kwenye hilo banda, ni lazima utembee kwa kubalance ili usiwe unayumbayumba sana kwa ajili ya kuzilegeza zile nguzo. Kwa hiyo vipimo sahihi kwa ajili ya kujenga hilo banda, hizo nguzo, kwa ajili ya kusimika hizo nguzo, unatakiwa usizidishe sentimita 50 kutoka nguzo moja mpaka nguzo nyingine. Kwa hiyo ukiweka distance ya nguzo moja na nguzo nyingine sentimita 50, itakurahisishia wewe wakati wa kutembea utembee kwa amani na kwa utulivu kabisa bila kuwa na changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo nguzo hizo utazipiga Kwa distance hiyo. Lakini baada ya kuwa umetandika hizo nguzo, lazima utafute vitu vya kuunganisha zile nguzo, yani either ni mirunda au ni mabanzi ya kuunganisha nguzo moja na nguzo nyingine. Lakini pia hayo mabanzi yasiwe mapana yakazuia kinyesi cha kuku kisidondoke chini. Lengo la kuweka hizi local cages ni kusaidia kinyesi kidondoke chini ili kuepusha changamoto hizi za magonjwa ya matumbo. Kwa hiyo unapiga miti kama unavyoona kwenye mabanda yetu, miti hiyo ni mirunda au mabanzi ambayo yako katika saizi nzuri ili kinyesi kiweze kudondoka chini pale kuku atakapokunya. Baada ya kuwa umeshaunganisha nguzo zako hizo kwa mabanzi ya juu, sasa ni wakati wa kutandika wavu. Ni wavu gani utakazotandika kwenye kuku wako, kwenye banda lako hilo? Zipo nyavu za aina mbili. Nyavu ya kwanza ni wire mesh. Nadhani wote tunazifahamu wire mesh, ndizo zitakazotangulia chini na utazipigia misumari. Na nyavu ya pili ni chicken wire. Ni waya ambayo yenyewe utaitandika kwa juu ili kumsaidia, ili kumsupport kuku atakapokanyaga mguu wake usipitilize kwenda chini. Kwa hiyo hizi ni wavu za aina mbili ambazo huwa zinatumika kwenye ujenzi wa haya mabanda. Ni hayo tu ambayo nilikuwa nataka kushare na wewe leo kwa ajili ya ni jinsi gani ambavyo unaweza kujenga hili banda bora litakalokusaidia wewe kama mfugaji kupunguza changamoto za magonjwa. Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hizi ili tuwafikie wafugaji wengi. Tukutane tena katika video ijayo.